Naomba awe na uhakika, yaani ulitakiwa usianze naye. So naona kabisa anakuacha njiani. Ya, mmekaa naye muda gani? Kwa nini asionekane? Mna watoto wangapi? Hamna. Kwa hamtaki kupata eh? Unataka ya ambapo nataka upate watoto, lakini nataka kwanza ufike nyumbani. Hiyo tunayo maneno, siwezi nikakutishia hata kidogo, kwa sababu naona kabisa yuko tayari, akiona hali hiyo imetokea yuko tayari kukukimbia. Anaitwa nani? Sasa kwa nini hana uhakika na wewe? Sasa naomba uwe na msimamo. Utakuwa na wanaume wangapi eti? Kabila gani? Wewe. Sasa utakuwa na wanaume wangapi? Sasa nataka mmoja na hao wote umeacha pale, umeacha pale, umeacha hapa, naona na hapa pia. Kwa maana na huyu naona pia anakuacha. Unajua kwa nini? Hakuna cha laana. Ni wewe hauna msimamo. Unasikia nachokwambia? Ni wewe hauna msimamo. Sikiliza. Ni kwamba yule wa kwanza aligundua kitu, na ndio maana alikuacha. Na huyu anagundua kitu, na mpaka muda huu nao nani nao kwambia yule pale mmekosana naye. Unasikia ninachokwambia? Mmekosana naye au naongopa? Eh?
Kweli.
Ndio. Sasa na huyu tayari, kwa tayari naona unaanza kuangalia yule pale. Yaani ukishindwa kuwa na msimamo dada, sijajua kama unanielewa. Unakaa kwa nani? Huyo mama yako usingekuja naye hapa ningekwambia. Yuko wapi? Mama wa mtu yuko hapa? Ndiyo. Ni wangapi?
Ah, mbona alama nyekundu?
Wa kwanza alikuwa anaitwa nani?
Betri.
Na?
Kasto.
Wa kwanza ni Castro. Wa pili?
Tito.
Tito. Wa tatu? Haya, huyu mwingine huyu naona kabisa unaanza kuachana naye. Ujue huyu Tito huyo kwa muda. Sasa amekwambia anakuja kuonekana. Eh?
Ndiyo.
Mbona siona anaonekana? Naomba ukae. Kabila gani? Wewe? Basi mkae naye muambie. Mwanaume hapendaki uwe na mawenge. Na yule aliye nini, aliyeachana sio hapendi.
Sikia? Sikia huko. Zako wewe. Yaani ifute.
Maana yake amegundua huyu.
Hamna, sikia huko wanaume ni mawengi.
Amekuja kugundua kwamba ni mtu wanasema kiruka njia eti. Kwa hiyo naomba mtulie. Unasikia? Labda kama hutaki kuwa na mwanaume, lakini unataka uwe na wanaume.
Saidie simu. Simu. Simu yangu. Unapata. Nipe.
Maana kuna mtu anataka awe na mwanaume, ila kuna mtu anataka awe na wanaume. Kwa hiyo unataka uwe na, hutaki kuwa na wanaume? Hapana. Kwa hiyo basi tulia. Na ukiona huyu amekunini, ameanza kusumbua, naomba uzuie tu, uangalie. Na huyu isingetakiwa aanze kwenda kwake. Umeona? Kabla hajaenda kuonekana Nisikia dada. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Out. Roho ya kuzimu. Ewe jini wa kuzimu uliyekamata maisha yake. Chia. Ninakuteketeza. Out. Out. Fire. Ewe joka wa kuzimu. Teketea. Una nafasi ndani yake. Fire in the name of Jesus. Chia maisha yake. Fire in the name of Jesus. Weka mkono kichwa chake. Kila roho ya kuzimu naiteketeza. Out. Fire.
Nakuteketeza leo, nakuunguza leo. Ulimeza maisha yake uyatapike, ulimeza nafsi yake uiachie, ulimeza ufahamu wake uachie. Kwa jina la Yesu. Fire! Moto! Fire! Moto! Ute we nyoka wa kuzimu. Tekete! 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 Fire! Fire! Nimefunga nyota yake, mikono yake leo na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya sura yake, ufahamu wake, na wanyang'anya leo, na wanyang'anya leo. Ewe nyoka na kunyonga, ewe nyoka na kuponda kichwa, ewe nyoka na kuponda kichwa. Fire! Tekete! Tekete! Na kuunguza leo wewe pepo, na kuharibu leo wewe pepo. Fire!
Hebu mbebeni peleke pale mbele kidogo.
Fire!
Beba peleka pale mbele. Beba beba. Hiyo roho lazima iteketee, iharibike. Okay. Bebe. In the name of Jesus. The mighty name of Jesus. Ewe joka una nafasi. Ewe joka uliyekamata kizazi chake. Toka, una nafasi ndani yake. Toka, una nafasi. Chia kizazi chake. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Achia kizazi chake. The name of Jesus. Achia kizazi chake. Kwa jina la Yesu Kristo. Achia kizazi, achia kizazi. Achia kizazi. The mighty name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Ninafuta kila mauti iliyoko ndani ya kizazi.